Qiblatain Mosque. Mashallah. Qiblatain Mosque. Mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo bwana tumetembelea Masjid Qiblatain, msikiti mwingine ambao very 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 important katika historia yetu. Kwa hiyo msikiti mkubwa nao mashallah. Ngoja tutaingia ndani tujue vizuri kuhusiana na msikiti inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ndio ndani ya Masjid Qiblatain. Huu ndio msikiti ambao umedetermine fate ya Qibla direction. Mwanzoni Waislamu walikuwa wakiswali walikuwa wanaelekea Masjid al-Aqsa ambayo iko Palestine, lakini baadaye ikashushwa aya wakati Mtume anaswali hapa. Yaani muda ule alikuwa anaswali hapa Mtume sallam, na ilikuwa ni swala la dhuhuri. Baada ya raka mbili za swala la dhuhuri mwanzoni pale, katikati ya swala akapokea wahi kwamba direction imebadilika, sasa inabidi awe na face Makkah, awe na face Kaaba. Kwa hiyo on the spot wakabadilisha direction na maswahaba kuface Kaaba. Na huu ndio msikiti ambayo hiyo event ilifanyika. Kwa hiyo Masjid Qiblatain inaitwa Masjid Qiblatain ikiashiria kwamba masjid yenye kibla mbili, kwa maana kwamba ilikuwa ni kibla moja kwanza ikiface Aqsa, then ikawa ni kibla ambayo ina face haram ya Makkah ya Kaaba. Mashallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So today we visited Masjid Qiblatain, and right now we are inside this mosque. It's a beautiful mosque, famously known as Masjid Qiblatain, which literally translates to the mosque of two Qiblas. So Qibla, according to us Muslims, Qibla is the direction where we point towards when praying. And historically before, the Prophet and his followers used to point towards Masjid al-Aqsa, the mosque which is located in Palestine, because that's where most of the prophets used to pray, through Ibrahim's lineage via Ishaq. And so at the beginning, the Muslims also used to point towards Masjid al-Aqsa. Then afterwards, after the Prophet migrated to Medina, roughly around 1.5 years after that, like 18 months after he migrated here, when he was praying in this particular mosque, whilst praying, God had sent a revelation to him that they have to shift direction, shift from Masjid al-Aqsa towards the Kaaba. So whilst they were praying, at the same moment they were praying, they had to shift from one direction, from one Qibla towards another Qibla. And that's why it's called the Mosque of Two Qiblas, Masjid Qiblatain. So it's quite an important mosque and quite a significant historical site. And so this is how Masjid Qiblatain looks like from the outside. The Mosque of Two Qiblas.